Fabiizzatika la ughwiyannahum ajmaina, ninakuapia Allah nitawapoteza binadamu wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale watakaojifungamanisha na kukuabudu wewe, ambao watakuwa kwako wewe ni wateule. Utawapa mbinu za kujikinga na mimi watakaokuabudu au watanishinda, lakini wengineo nachomoka nao. Ukikosa kumkumbuka Allah, sheitani kakuvagaa. Usalimike, uwe upande wa Allah kwa dhati. Wakati utakaoghafilika umempa fursa sheitani, anakuchomoa, anaondoka na wewe. Illa alladhina, isipokuwa wale ambao akhlastahum liibadatika wa asamtahum minni, waliojifungamanisha kwa ikhlasi kukuabudu wewe na ukawazuia kuwezekanwa na mimi. Umewapa njia za kufanya, fanyeni hivi, fanyeni hivi, jikingeni na hichi na hichi, wakakusikiliza wewe, sitowaweza. Wakizembea tu mimi nao. Sasa na wewe chukua hiyo, kuwa nayo kichwani wakati wote. Ukizembea, shaitani hana mtu. Hata mitume hakukata tamaa, alikuwa anawafata. Na kadiri ukijifanya wewe alim cha Mungu, anakujia kwa sura ya ulivyo, atakujia kiucha Mungu vile vile, hakati tamaa. Lakini kama ni kweli umefungamana na Allah, na Allah kampa ahadi Ibilisi kwamba watakaokosea wakirudi kwangu ninawapokea na wasamehe. Hala wewe unakosea na unadumu kwenye kukosa, hata kuomba radhi unashindwa. Wewe unakuwa ni wake Ibilisi, kesha kumiliki. Qala, amesema Allah baada ya kupata maneno ya kiumbe wake huyu, falhaqa walhaqu aqulu, ninakuapia kwa haki na ninaongea kweli, sidanganyi wala sitabadilisha maneno. La amlaanna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, kafanye ulivyokusudia, lakini ninakuthibitishia kwa haki na maneno ninayosema ni kweli, sitoenda kinyume na hayo. Nitaujaza moto wa Jahannam kwa kizazi chako cha watakao kufuata na kizazi cha Adam watakaokukubalia ukiwalingania, majini watakao kufuata wewe na wanadamu watakao kufuata wewe, ninajaza kwenye Jahannam nyote. Na majini wako wa aina tatu kama sisi binadamu tulivyo aina tatu. Allah akasema kwenye suratu Ghafir, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, tumewarithisha kitabu chetu cha muongozo wale wateule tuliowateua katika waja wetu, waliokubali maisha ya shahada wakaishi kutuabudu sisi. Wakishikamana nacho hicho watasalimika. Lakini hicho kitabu tumewapa watu ambao makundi matatu, kwenye binadamu wako hivyo na kwenye majini wako hivyo. Dhalimun li nafsihi, huyu ni kafiri moja kwa moja, hataki kusikia habari ya Mungu wala mambo yanayokuja, pepo, moto, ana habari, kila kitu anakanusha. Wa minhum muqtasidun, wengine hapo walipo ndo hapo hapo, hataki kupiga hatua, hakusoma, hataki kusoma, hajiendelezi, ibada anafanya kwa kusukuma sukuma, angalau wanaamini kuna Mungu, kuna siku ya malipo, lakini haboreshi utendaji wake, hataki kupanda daraja ya fadhila yake akhera, yupo hapo hapo tu. Wa minhum.